Naam, hali gani ndugu msikilizaji? Ni matumaini yangu huu mzima wa afya. Karibu katika Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Na huu ni mwendelezo wa sehemu ya 6 ya simulizi yako nzuri ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Utamu wa Penzi la Mama Mkwe. Muda huo huo mlango ulifunguliwa, ndipo nilipokosa cha kuongea mara baada ya mboni za macho yangu kukutana ana kwa ana na mama mkwe. Mama mkwe naye alikuwa amevalia sketi fupi kidogo iliyoishia juu ya magoti, huku akiwa amejipodoa, na hakika alipodoka. Alishikwa na bumbuazi mara tu baada ya kuniona. Yaani alikuwa haamini alichokiona. Karibu, nilitamka kwa sauti ya chini, huku mwili mzima ukiwa unanitetemeka mithili ya mgonjwa wa kimeta. Huna hata aibu eh? Balaa gani hili? Mama mkwe alitamka kwa hasira, huku akijaribu kuficha mapaja yake. Naomba unisamehe. Kusema kweli, sikuwa najua kama nina chati na wewe. Nilipewa namba na rafiki yangu kuwa kuna mrembo kutoka Tanga. Kwa hiyo ndo tabia zako eh? Ndo tabia zako chafu za kutembea nje ya ndoa? Unataka kumletea magonjwa mwanangu, si ndio? Eh? Alifoka sana. Hapana, sina tabia hizo. Nimefanya hivi mara moja tu, mara baada ya kuambiwa na mke wangu ya kuwa sitakiwi kulala naye mpaka siku 40 ziishe. Kwa hiyo huwezi kujizuia ndani ya siku 40? Aliniuliza. Nisamee, najua kama ni aibu tayari. Ni aibu. Umenitumia klipu zako. Sikuwa hata najua kama ni wewe. Kama itakupendeza, nisaidie kwa leo, maana niko vibaya. Nilitamka huku nikimsogelea taratibu. Hivi wewe una mapepo? Hapana, maji yakishamwagika hayazoleki, hayazoleki tena. Nilitamka huku nikiwa kifua wazi, nikiwa na boxer tu. Unachokitafuta utakipata. Huna hata haya, alitamka huku akiwa amesimama. Nilisogea mpaka mlangoni, kisha nikafungua mlango wa chumba na kumwambia mama mkwe, kama ningekuwa sijaona maumbile yako basi ni bora tungeondoka, tena tungeondoka wote, lakini kwa kuwa nimeshayaona, naomba nikubalie, itakuwa siri kati yangu mimi na wewe. Nilitamka huku mashine yangu ikiwa imesimama mithili ya punda. Unasema? Alitamka kwa mshangao. Nilikaa kimya, kisha nikainamisha kichwa changu chini, kisha nikainamisha kichwa changu huku nikijisemea mwenyewe, hakika leo nimeyakanyaga. Nilizani mwepesi, kumbe yuko hivi. Nitaweka wapi sura yangu? Akimwambia mke wangu itakuwaje? Hapa lazima nihakikishe atoki salama ndani. Nifungulie mlango niondoke, alitamka, kisha akafungua mkoba wake na kuchomoa mtandio na kujifunika. Samahani, nilikuagizia chipsi pamoja na kinywaji, unaweza kusubiri kidogo. Hizo chipsi zinachukua muda gani? Aliniuliza. Muda si mrefu, unaweza kuwa umekaa kitandani kama umechoka kusimama, ila nikuombe jambo moja. Nalitamka kwa sauti ya huruma. Jambo gani? Alitamka. Naomba unitunzie siri kwa mke wangu. Nimekosea sana, lakini ndio hivyo, Maji yashamwagika. Makubwa. Sema ndo tabia zako hizi. Hapana kabisa, nilimjibu. Taratibu mama mkwe alisogea kisha akaketi kitandani, lakini mbali na mimi, huku akiwa ameshika tama. Ikipita dakika kadhaa sijaona hizo chipsi, naondoka, alitamka huku akiwa anachezea simu yake. Wanaleta muda si mrefu, nilitamka huku mate mdomoni yakinitoka. Hofu kali ikiwa imetanda moyoni mwangu. Nilishika simu yangu kisha nikamtumia klipu alizonitumia WhatsApp, kisha nikaandika maneno haya: hakika wewe ni mzuri, kila nikiangalia klipu yako hii mwenzio nakuwa hoi. Mama mkwe alifungua, ndipo akajikuta ametazama chini. Baada ya mama mkwe kuifungua, aliangalia pembeni kidogo, huku akionekana mwenye aibu, kisha akanitumia meseji: naomba ufute klipu hizo nilizokutumia. Sawa, nilimjibu, kisha nikamsogelea. Ukimya ulitawala kwa sekunde kadhaa chumbani humo, ndipo nilipomsogelea, yani zero distance, kisha nikamwonyesha simu yangu. Nimeshafuta, angalia, nilimwambia huku mkono wangu wa kushoto ukigusa kwenye paja la mama mkwe ambalo lilikuwa limefunikwa na mtandio. Kitendo cha kumgusa tu, hisia kali zilinipanda mwili mzima, huku mashine yangu ikinisimama kweli kweli. Mama mkwe hakuonyesha kukasirika mara baada ya kumwekea mkono. Ndipo taratibu nilipopitisha mkono wangu ndani ya mtandio, kisha nikagusa ngozi ya paja lake iliyokuwa laini tena sana. Unataka kufanya nini? Mama mkwe alitamka kwa sauti ya mshangao huku akinishika mkono wangu. Hapana, nilikuwa naweka mtandio wako vizuri, nilitamka huku nikiumiza kichwa. Hebu sogea mbali nami, mama mkwe alitamka. Moyoni mwangu nilisikitika sana, ndipo sikuweza kukata tamaa. Niliendelea. Masikioni mwangu niliweka vizibo kiasi kwamba kila alichoniambia sikuweza kumsikiliza tena hata kidogo. Kwa mara nyingine nilimwekea mkono katikati ya mapaja yake, ndipo alipobana miguu yake iliyokuwa na joto kweli kweli. Kitendo hicho kilimfanya alale kitandani taratibu mwenyewe, huku mtandio wake ukiwa tayari ushafunguka. Je, nini kitaendelea katika sehemu ya 7? Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic, na hii ilikuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi ya utamu wa penzi la mama mkwe. Hii ni Simulizi TZ. Asante na kwaheri.